Nianze na nukta ya kwanza kwa kusema mtu anapolala kisha akaota godoro au tandiko, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba maana yake ni mwanamume anayependa mambo ya wanawake na kujipamba kama mwanamke. Pia inajulisha vito vya mapambo ya kike. Ndiyo maana ya kuota godoro au tandiko. Lakini pia tunasema nukta ya pili kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona godoro au tandiko amelibadilisha na limejibadilisha katika hali nyingine, yani kutoka, yani godoro lile au tandiko lile limebadilika kutoka katika hali ya utandiko, kutoka katika hali ya godoro na kuwa katika hali nyingine, basi njozi hiyo inamjulisha mtu.